Naitwa Timothy Maisango.
Kina baba ngurumeni kama simba.
Nasema yanatukumbusha na yanadumisha mila zetu za asili ambazo huenda zingepotea bila hivyo, kwa sababu vijana wengi hawajui ngoma zetu za asili.
Nani kama Tulia? Jina naitwa Chief Arnold Mandala kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nakukaribisha mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa kupitia hii inatuunganisha pia, kwa sababu inaunganisha machifu mbalimbali ambao wengine hata hawajui wachifu walikuwaje.
Asante sana.
Inatuunganisha mikoa.
Utamaduni woye!
Kwa njia hiyo inatukumbusha na kutuunganisha na kuimarisha utamaduni wetu, kwamba uwe vipi, inapaswa kufanya nini, na hata vizazi vijavyo viige, vijue.
Mheshimiwa Naibu Waziri safi! Umoja wa Machifu juu! Kwa majina naitwa Julius Lolaito, nimetoka mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru, ni chifu katibu mkuu na mheshimiwa mwenyekiti mkuu na najieleza hapa.
Kwa wengine hawajui kama kuna utamaduni wa makabila mbalimbali. Kuna machifu, kila chifu ana mila zao, lakini zote mila
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
zinalenga uadilifu na nidhamu kwa rika zote. Utamaduni ina maana kwamba mkubwa ajue wajibu wake, mdogo ajue wajibu wake, kwa wote wajibishe. Kwa kifupi, nilikuwa naomba uimarishe zaidi, itawanyike zaidi, sio mkoa tu mmoja, hata ikiwezekana hata waanzilishe, sio Tulia Trust peke yake, kuwe na watu wengi ambao wapate mwamko wa kuimarisha hii Tulia Trust.
Nini ambacho unaweza kumwambia Dr. Tulia sasa?
Kwanza tunamshukuru kwa kumshukuru kwamba ametukumbusha na kwa swala hili. Kwa hiyo namwambia kwamba tunashukuru kwa kutuanzishia hii Tulia Trust. Mungu amsaidie tuendelee kuimarisha na itawanyike zaidi sehemu nyingine, sio hapa tu.
Mimi naitwa Agrey Angierile Mwaiseje.
Tumekwenda kwenye Tulia Dance Festival hapa. Pengine nini ambacho kimekuvutia zaidi? Nini kimekuvutia?
Mimi ni vingi vilivyonivutia. Kwanza mkusanyiko huu kuletwa pamoja na kushiriki katika kongamano hili, yani nimejisikia amani sana. Kwa hiyo hiki kimenivutia sababu tayari naturudisha huko nyuma, masuala haya yalikuwepo, lakini yalikuwa yanafanyika katika kipindi maalum. Hasa tulikuwa na kipindi cha Sabasaba, ndipo tulikuwa tunaziona ngoma zote zikishiriki. Lakini sasa hapo katikati vilikufa vyote, ingawa kuna sikukuu za nane nane, kuna Sabasaba, lakini hivi havifanyiki kama ilivyo kwa Tanzania nzima. Ilikuwa sehemu moja, kwa mfano hapa Mbeya kulikuwa kunafanyika shughuli nyingi kama hizi. Kwa hiyo hiki kinanikumbusha mbali kutokana na umri wangu. Umri wangu huu niliofikia, yani inanirudisha nyuma huko tulikotoka, enzi za Mwalimu Nyerere, wakati tayari tunakwenda na shughuli kama hizi zilikuwepo.
Dr. Tulia unaweza ukamwambiaje sasa?
Tulia. Tulia namtaka kwamba sababu tayari ameshaliona hili. Masuala ya kumwambia ni kwamba tukukaza kuongeza vitu ambavyo vimepungua, na afanye sehemu hii na isiwe mara moja. Hili liendelee liwe tamasha, kwamba kama ikiwezekana kila mwaka lifanyike, ili liweze kukumbusha vizazi na vizazi vinaokuja. Sababu nini? Yawezekana tukajenga utamaduni, sababu utamaduni tunasema ndio uti wa mgongo na kila kitu kimo humo. Sasa kama unakufa utamaduni, basi nyinyi mnakuwa hamna namna jinsi mnavyokwenda. Yaani tayari kiwiliwili kinakuwa kimekatika.